Mwanamke umetumia dawa nyingi sana za kuweza kubeba ujauzito, lakini pia umefanya vipimo vyote, lakini hauna shida katika mfumo wa uzazi, lakini bado haujaweza kubeba ujauzito. Basi tambua kwamba zipo changamoto ambazo zinasababisha wewe mwanamke ushindwe kubeba ujauzito. Kitu cha kwanza, kama una changamoto ya hormone imbalance, basi tambua kwamba mayai yale hayapevuki vizuri, lakini pia huwezi kupata ute wa uzazi kama unapitia hii changamoto. Lakini pia kama una changamoto ya kutokwa na uchafu, yani unatokwa na uchafu kila mara, haijalishi uchafu wa maziwa, wa njano au mweusi sana, basi tambua kwamba hii ni changamoto ambayo inamfanya mwanamke ashindwe kubeba ujauzito. Au ni wewe mwanamke ambaye ulishawahi kutumia uzazi wa mpango, lakini tokea umeacha kutumia uzazi wa mpango haujaweza kubeba ujauzito. Au ni wewe mwanamke ambaye unapitia changamoto ya mirija kuziba, au ni wewe mwanamke ambaye unapitia changamoto ya mirija kuziba, lakini pia yaweza kuwa unasumbuliwa na changamoto ya uvimbe kwenye kizazi. Hizi ndizo changamoto ambazo zinawakumba wanawake wengi sana, wanashindwa kuconceive, kuweza kubeba ujauzito. Kama unapitia hali hii na unajua kabisa wewe una changamoto hizi ambazo nimezitaja, bonyeza linki hii hapa chini inapita kusaidia package ya kuweza kubeba ujauzito kama umeteseka kwa muda mrefu.